وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu wa hapa Arusha, leo tarehe 3 mwezi wa Shaaban mwaka 1434 Hijiria, ambayo ni sawa na tarehe 11 mwezi wa 6 2013, tumekusanyika katika msikiti huu wa Kaloleni tukiwa na mada ya المفهوم الصحيح للجهاد في سبيل الله، مفهوم sahihi ya jihad fi sabilillah. Kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kusanyika katika sehemu hii kwa wakati huu. Hizi ni fadhila na neema za Allah tabaraka wa taala, na amefanyika hayo kwa uwezo wake subhana na kwa utashi wake. Na hili tulilokusanyikia ni jambo bora katika mambo bora ambayo huhimizwa na Uislamu kuyakusanyikia, nalo ni jambo la ilmu. Muhadhara huu utakwenda kielimu zaidi kwa kadri ya Allah tabaraka wa taala alivyoturuzuku katika hicho kichache kwenye hizo elimu nyingi alizotupa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu vyovyote tutakavyopewa katika ilmu basi ni chache. Wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa nyinyi katika ilmu isipokuwa sehemu ndogo tu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mjuzi kuna mjuzi zaidi. Kwa hiyo kwa kadri ya Allah tabaraka wa taala alivyoturuzuku katika hiyo ilmu chache, tutayazungumzia masala haya. Kwa hiyo ninawaomba tusafishe nia zetu, lengo liwe ni kupata faida na kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala na si vinginevyo. Kwa hiyo tuwe tumekusanyika kwa ajili ya kupeana faida. Kama kuna jambo utalisikia katika mambo ya faida, Ambayo ulikuwa wewe huyajui au jambo ambalo ulikuwa hulijui na limekuja kupitia dalili ya kitabu na sunna, ni wajibu wako na wajibu wangu na sote kwa ujumla kulipokea jambo hilo. Na kama kuna jambo lolote liko kinyume na kitabu cha Allah, kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wako kukosoa kwa uzuri, kwa adabu, kwa sababu hii ni majlisi ya ilmu na hapa ni msikitini na watu hukusanyika kwa ajili ya kheri, na si kama mahali pengine labda sokoni au mtaani kwenye migahawa watu wamekaa. Hapa ni msikitini na huu ni mkusanyiko wa ilmu na watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata faida. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa ana mulahadha, ana jambo ambalo anaona kwamba haliko sawa, ana haki ya kuliweka sawa kwa elimu na kwa hoja. Hili ni ombi langu kwenu na ninaomba mlizingatie sana. Nafasi ya kukosoa ipo ikiwa tutakosea, tutakwenda kinyume na sunna, kinyume na utaratibu wa sawasawa. Na pia vile vile ukubali na wewe kama ikiwa hilo utakalolisema wewe waliona kwamba ndio sawa, kumbe likawa ni makosa, pia ukubali na wewe kukosolewa, kwa sababu lengo ni dini na si vinginevyo. Lengo ni dini ya Allah tabaraka wa taala ifahamike kwa usahihi. Mara nyingi mikusanyiko kama hii inaharibika kwa sababu watu hutumia sana jazba na ushabiki, na hivi si sawa. Unaweza ukabeba madhambi ya bure kabisa kwa kukosesha watu faida na kheri kwa sababu ya jazba yako au hamasa yako. Hii ni nukta ya kwanza nimeona niitangulize kwenu nyinyi. Nukta ya pili ambayo pia naitanguliza katika muhadhara huu wenye maudhui hii, nafahamu kwamba maudhui hii ni maudhui kubwa sana na ni maudhui yenye utata sana, na pia nafahamu kwamba nazungumza na watu ambao baadhi yao kwa yale ninayozungumza wanayaafiki na wengine wana ufahamu mwingine tofauti na hivi ninavyozungumza mimi. Kwa hiyo nafahamu kwamba nazungumza na watu ambao nimepishana nao kimawazo. Kwa hiyo tunapopishana kimawazo tunatakiwa tuhukumiane kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu sahihi wa wema waliotangulia. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nafahamu kwamba tumepishana, na pia nafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wana fikra na tuhuma, sio hapa Arusha tu, sehemu mbalimbali tayari watu wana misimamo fulani wakituhumu upande fulani. Sasa wewe usiwe ni mtu kwamba kama vile umekuja kwenye kiwanja cha mpira, kwamba wewe umekuja ili uishangilie timu fulani tu, ikishinda ndiyo hiyo hiyo yako, ikishindwa ndiyo hiyo hiyo. Usiwe namna hiyo. Katika mambo ya dini watu hawaendi namna hiyo. Watu wanatakiwa waende kwa mujibu wa muongozo unavyoelekeza. Jana unawezekana jana ulikuwa na msimamo huu, leo ukabadilika ukawa na msimamo mwingine, au kabla ya hapo ulikuwa na msimamo fulani, ukaona huko ulikosimama ndio sawa sawa hasa, na ukaona kwamba hakuna vingine, lakini ulipofuatilia ukakuta kwamba ni tofauti na vile ulivyokuwa umeelewa, ukabadilika. Ukatoka hapo tena pengine ikaja hali nyingine, ukabadilika. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Sasa usijifungie milango na madirisha, akili yako ukaifunga moja kwa moja, ikawa moyo wako uko kwenye chuki, hata ile maneno ya haki unayoambiwa pia wewe hayakuingii. Kuna mahali tu unapataka wewe. Sio sawa sawa ndugu zangu, sio sahihi.
Usahihi ni kuifungua moyo wako kwa ajili ya kusikiliza qala Allahu wa qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ndio sawa. Maudhui ya jihad fi sabilillah nimesema ni maudhui pana yenye utata kwa watu, si kwangu. Alhamdulillah, katika kadhia ambazo nimezifanyia utafiti wa kutosha kwa kadiri ya uwezo wangu, moja ni maudhui hii. Kwa hiyo kila ninachokizungumza nakizungumza kwa mujibu wa utafiti ambao niko nao, sio kurupuka. Na leo si mara ya kwanza kuizungumza maudhui hii, na tumekutana na changamoto mbalimbali na maswali mbalimbali, lakini sehemu nyingi nilipotembea katika kuizungumzia maudhui hii nimekuta kuwa maswali ya watu yanafanana na shubha zao zinafanana, zinaonekana kwamba zimetoka sehemu moja, na shubha hizi hazikujengwa katika msingi wa kiutafiti, ni za kusikia tu. Watu huzungumza mambo kwa kusikia tu, na si kwamba walikaa wakaingia katika maktaba za Kiislamu wakafungua vitabu wakaangalia mambo yanavyokwenda, wakautazama ulimwengu kwa mtazamo sahihi, wakatazama hasi na chanya katika hayo, wakaweza kupembua, wakapata kitu cha ufumbuzi wa moja kwa moja, kwamba ni watu wametafuniwa wakamezeshwa tayari, vimemeza katika akili zao, wasema hapa mimi mtu anaambii kitu, lakini si kwa sababu ya utafiti aliofanya. Hilo pia nalifahamu kwamba lipo, na nyinyi pia mnatakiwa mfahamu hivyo. Kinachonisikitisha mimi ni kwamba wazungumzaji wengi wanaozungumzia suala la jihad huwatazama wengine wasiokuwa na msimamo kama wao kwa mtazamo hasi, salb, positive. Wanawatazama kwa mtazamo hasi, na wengine wakiwatuhumu. Katika tuhuma zao zinazoelekezwa wanasema hawa wanapinga jihadi, hao ni mashekhe wanaopinga jihadi. Moja hiyo. Na mara nyingine wanafunga maneno yao, wanasema jihadi wanaiwekea vikwazo na masharti magumu. Hao ni mashekhe ambao jihadi wanaiwekea vikwazo na masharti magumu ili isiwe, kwa sababu mashekhe hao ni waoga. Mashekhe ni waoga bwana, hawazungumzi jihadi bwana kwa sababu wao ni waoga. Hizi ni tuhuma pia, ni tuhuma ambazo zipo kwamba watu hawaizungumzi jihadi kwa sababu ni waoga. Na wengine wanasema hizi fikra za kupinga jihadi, hawa wanaopinga jihadi hawa, hizi ni fikra za wanawachuoni wa Kisaudi Arabia, na wanawachuoni hawa wanaburutwa na wafalme, na wafalme hawa ni vibaraka wa Marekani. Kwa hiyo hizi ni fikra za Kimarekani. Kwa hiyo hawa wanapokea mishahara kutoka Saudi Arabia na Marekani ili wapinge jihadi kwa maslahi ya Marekani. Tuko pamoja? Hizi ni tuhuma zinazoenezwa na baadhi ya watu, na vijana wengi wamezibeba hizi na wakawatusi wanawachuoni. Tena wengine wanasema, angalia wanawachuoni wa Saudi Arabia, pakipiganwa jihadi, Waislamu wakipigana na makafiri kama sio wa Marekani, wao watasema jihadi. Lakini kama ikiwa Waislamu hawa wapigana na Marekani, wanasema hivyo ni vita vya fitna, harbu fitna, sio jihadi. Angalia wanapogongana katika fatwa zao. Hiyo pia ni tuhuma nayo ipo.
Kwa hiyo moja kwa moja unakatwa wewe, unakatwa mawasiliano baina yako wewe na maulama, kwa sababu pameshajengwa sura fulani ambayo ipo kwa wanawachuoni. Na bila shaka Muislamu yoyote mwenye imani ya kweli na yakini juu ya Allah akisikia maneno kama haya atawachukia hao walioko katika hali hiyo. Lakini je, ni kweli au ni tuhuma? Hayo yanayosemwa ni ya kweli au ni mambo ya tuhuma? Mimi nilivyo kawaida yangu, nikifanya mihadhara kama hivi, ninapenda nipate maswali ya challenge na changamoto, kwa sababu najua mtu anakuwa anatapika na kutoa dukuduku liko ndani ya nafsi yake. Kwa ni vizuri sana ukamsikiliza mtu. Kwa hiyo mimi napenda hilo. Kama una maswali yako, kaa makini kabisa. Kama umeshayaandaa au hujayaandaa, wataka kusikiliza hapa kwenye darasa, nisikilize kwa makini, kwa karatasi na kalamu, uwe unaandika points, na ukiona una uwezo wa kuyanakishi basi utapewa kiti hapa uje ukae, uje challenge kwa hoja, na wewe tutanakishiana kwa kadiri ya istitaa, sio mjadala, nikashi tu ndogo ya kielimu. Nafasi hiyo ipo, ili tusije tukalazana tukasema amekuja amewalaza watu, kawasokota akawalaza, akashika njia kenda zake. Hawa bwana vibaraka bwana wa Marekani, huu ni mtandao. Sasa wewe sikiliza yale maneno yanayozungumzwa. Je, ni maneno ya wanawachuoni wa sampuli gani? Alafu hizo tuhuma zinazoletwa ni tuhuma zina mashiko au ni maneno tu ya mtu yote za kuyazungumza? Kwa maana mtu yote anaweza akaamua kutuhumu. Na wengineo wanakwenda mbali zaidi ya hapo, wanasema hawa watu waliokwenda kusoma Saudi Arabia hawa wameonyeshwa fikra za kupinga jihadi. Kwanza wao wenyewe katika silabasi zao jihadi haifundishwi, zile aya za jihadi za rukwa au zimeondolewa katika silabasi.